Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Na mwana mizozo, Vladimir Putin ameapa kwa muhula wake wa tano kuiongoza Urusi. Video ya tukio hilo ni ndefu sana, ni karibia saa 1.5. Ukitaka kuangalia video hii, linki yake nimeiweka chini ya video hii kwenye maelezo. Bonyeza chini ya video hii kwenye maelezo upate kumtazama Vladimir Putin akiapishwa na sherehe zikifanyika huko Moscow. Ndio ameapa. Ni TASS News Agency, ili ni shirika la habari la serikali ya Urusi, linaripoti kwamba Vladimir Putin ameapa kuiongoza tena Urusi. Muhula wa tano wa Vladimir Putin kama rais wa Urusi umeanza baada ya kuapishwa kwake huko Moscow siku ya Jumanne, yaani leo hii. Tafadhali chini ya video hii bonyeza linki iliyopo upate kutazama mwamba akiapishwa. Ni video hipo, ni ndefu, sikuweza kuiweka kwenye haya maelezo. Hafla hiyo ilifanyika katika jumba la Grand Kremlin baada ya kiongozi huyo wa Urusi mwenye umri wa miaka 71 kuchukua safari fupi ya gari hadi eneo hilo. Alitoka mahali pake pa kazi. Itifaki ya sasa, sheria iliyotumika sasa ilitumika kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1996 wakati Boris Yeltsin alipochukua muhula wake wa pili madarakani. Kumbuka, huyu Boris Yeltsin ndiye aliyemweka Vladimir Putin madarakani mwaka 1996. Alipowapa mwaka 96 alishajua hatima yake ni nini. Alishajua kwamba yeye mambo yatamuelemea, akawa anamwandaa Putin kuchukua nchi. Na tangu mwaka 99 mpaka leo hii Vladimir Putin anaiongoza Urusi. Ameapa tena mwamba. Kiapo cha kulitumikia taifa na watu wake kinatolewa huku mkono mmoja ukiwekwa kwenye nakala maalum ya katiba iliyotumika wakati wa uzinduzi. Hati iliyotumiwa Jumanne ilisasishwa ili kuaksi marekebisho yaliyopitishwa mnamo mwaka 2020 na kujumuishwa katika mikoa minne ya zamani ya Ukraine ambayo ilipiga kura katika kura za maoni mnamo mwaka 2022 kujiunga na Urusi. Yaani yale maeneo yaliyochukuliwa na Urusi kule nchini Ukraine nayo yamo yanahesabiwa, ndiyo Putin anahesabika kama ni rais wa maeneo hayo, Donetsk, Donbas, sijui Lugansk, sijui wapi wapi huko, Avdiivka, Ocheretino, yote yanahesabika sasa kwamba ni maeneo ya Urusi na Vladimir Putin ni rais halali katika maeneo hayo. Wabunge kutoka mabaraza yote mawili ya bunge la taifa na majaji wa mahakama ya katiba walikuwepo. Kufuatia kiapo hicho, jaji mkuu Valery Zorkin alithibitisha urais wa tano wa Vladimir Putin ambao utadumu kwa miaka 6. Uzinduzi wa awali wa Putin ulifanyika mwaka 2000, yaani Putin amewahi kuapishwa kuwa rais wa Urusi katika miaka ifuatayo: mwaka 2000, mwaka 2004, akaapa tena mwaka 2012. Baada ya hapo alikuja kuapishwa tena mwaka 2018, na sasa mara ya tano anaapishwa mwaka huu. Mwaka huu anasimama tena, kwani mataifa kadhaa ya Magharibi na Ulaya yamesusia tukio hilo. Serikali zao zinadai kuwa uchaguzi wa rais wa mwaka huu nchini Urusi, ambao Putin alishinda kwa rekodi ya asilimia 87.3 ya kura, haukuwa huru na haki. Wanasema kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki. Wanasema kwamba Putin alichakachua uchaguzi. Wanamwogopa Putin, eh?
Kawaweka kwenye kitanzi. Ulaya nzima inatetemeka, Marekani yenyewe inatetemeka. Mwamba kawakamata pabaya. Uhusiano wa Urusi na nchi za Magharibi uko katika moja ya alama mbaya sana, uko katika zao mbaya zaidi katika historia. Moscow imeishutumu Marekani na washirika wake kwa kuendesha vita vya mawakala dhidi ya Urusi. Vikwazo, shinikizo la kidiplomasia na usambazaji wa msaada wa kijeshi kwa Ukraine vinakusudiwa kuzuia maendeleo ya Urusi. Uongozi wa Putin umesema nchi za Magharibi zinadai kuwa zinajibu uchokozi usio na msingi wa Putin na serikali yake, lakini ukweli ni kwamba nchi za Magharibi zinataka kuiangusha Urusi. Nchi hizo zinaiona Urusi kama tishio, sio tishio tu katika Ulaya, sio tishio tu katika masilahi ya Marekani, lakini zinasema ni tishio kwa masilahi ya nchi hizo duniani kote. Wanasema kwamba ni tishio, lakini sio tishio. Bila Urusi, fikiria mwanamizozo, leo hii dunia ingekuwaje? Bila Urusi, fikiria mwanamizozo, leo hii dunia ingekuwa imeelekea wapi? Kwa kutumia muhimili mmoja tu wa NATO, kwa kutumia muhimili mmoja tu wa Marekani, Urusi angekuwa amekaa kando. Dunia ingekuwaje? Sasa hivi dunia ina amani. Nchi nyingi zinaigomea Marekani. Jana nchi moja ya Uarabuni iliwaambia Wamarekani waondoe vitu vyao, waondoe ndege zao zote za kivita kwa sababu hawatoiruhusu Marekani kutumia ardhi yao kuishambulia Iran. Ndio waliposema hivyo ndipo Marekani ilipohamisha ndege zake kutoka United Arab Emirates mpaka Qatar. Imefanya hivyo kwa sababu kule United Arab Emirates wamekataa, na ni nchi nyingi sana zinaendelea kukataa. Si umeshuhudia? Afrika zipo nyingi zimeifukuza Marekani. Hali inaendelea kuwa mbaya, hali inaendelea kuwa tete. Heshima ya Marekani duniani inaendelea kuporomoka. Vladimir Putin ndiyo anaendelea kuwaendesha wa Marekani. Ni katika nyakati ambazo inasemekana anaendelea kunyakua na maeneo kule nchini Ukraine. Ukraine kule maeneo yanazidi kuchukuliwa. Sio Ukraine tu, mpaka Ufaransa. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, anasema kwamba Mungu wangu, iwapo Urusi itashinda vita hii chini ya Vladimir Putin, hayo makombora ya Urusi yataanza kuvurumishwa kuelekea Ufaransa. Ndiyo maana Emmanuel Macron anahangaika, anahaha. Anahaha kwa sababu anajua amemchokoza Putin. Anahangaika kwa sababu anajua zao la uchokozi wake. Na sasa mwamba kaapa tena, yupo kwa miaka 5 tena. Ni katika kipindi ambacho ameshaambia vikosi vyake, ameambia wanajeshi wake, amemwambia mkuu wa majeshi aweke vikosi vya silaha za nyuklia katika hali ya tahadhari. Hadi hapa tunapoongea, vikosi vya nyuklia vya Urusi viko karibu na mpaka wa Ukraini, vinafanya mazoezi ya kufa mtu, na taarifa nilizozipata muda si mrefu ujao, taarifa ambazo baada ya habari hii ndo taarifa hiyo itawekwa, ni kwamba Belarus, mshirika wa karibu wa Urusi, naye ameanza mazoezi ya silaha za nyuklia kumuunga mkono Vladimir Putin. Ni Belarus. Huyo mwamba anaitwa Lukashenko, mshirika wa karibu wa Putin. Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.